Mwenzetu vipi? Bimkola, si tulikubaliana mimi na wewe kama ni kununa kununiana tukiwa kule nyumbani na watu wengine. Sasa mbona unaendeleza mnuno vipi?
Wewe mwanamke hueleweki tena uaminiki kabisa.
Kuna jipya gani limetokeza kama sijui?
Binti Selemani, wewe unajua fika kabisa kwamba Toboatobo ni mume wangu tena kwa muda mrefu, hilo unalijua. Lakini siku ile msiba uliniruka futi 100. Ah, kumbe ulikuwa unaung'ang'ania msiba ule kwa jasho na damu, kwa sababu ulijua kabisa kwamba nikienda kumzika mimi, wewe kuna vitu utavikosa.
Bimkola, miaka yote 30 uliokaa na mume wako hukuwahi kunijua mimi? Au labda kujua tu mwanamume wako na mwanamke tofauti na wewe? Huna jibu eh? Kama wewe huna jibu, mimi ninalo. Sisi wanawake ni masaidii wa kujitegemea. Sisi wanawake ni usalama wa taifa wa kujitegemea. Sisi wanawake tuna data nyingi, lakini tunaacha kwa kuamini uongo tunaoambiwa. Yaani unajua tu bora ni ukubali huu uongo kwa kuukataa ukweli, kwa sababu eti ukweli unauma. La hasha. Ukweli utabaki kuwa ukweli, hata uwe unauma kiasi gani, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Nitazame, inua uso wako. Hivi kweli miaka 30 yote uliokaa na Toboatobo, hujawahi kuona bendera nyekundu kichwani kwako au machoni kwako inapita kwa uongo wake aliyotudanganya
Toboatobo aliumiza sana moyo wangu. Katika ujana wangu nilipata nafasi ya kutaka kuolewa na wanaume wengi walijitokeza, lakini nilimchagua yeye kwa sababu aliniahidi mambo mengi mazuri na nikaona kama dunia ni ya kwangu.
kama alivyonidanganya mimi?
Pamoja na umri huu nilikuwa na ndoto kama mwanamke ni familia, si vinginevyo. Nilipokuja kujua kwamba Toboatobo ni mwongo na kuwa na wanawake wengi, nilijutia maisha yangu. Nilikuwa tayari nishapoteza muda. Nisingeolewa na Toboatobo, nikiruka juu na kuiangalia dunia kama ndege tai. Nilikubali kuacha ndoto zangu na kuambatana naye katika safari ya ndoto zake, lakini katika safari zangu nilikuwa peke yangu. Hakuweza kuniweka moyoni mwake kwa sababu hata nafasi ya kuniweka ilikuwa haipo. Alikuwa na wanawake wengi, hakujua amweke nani, amwache nani, au akuweke wapi.
Kama nisingeolewa na Toboatobo, nadhani ningekuwa afisa maendeleo ya jamii. Lakini nikaacha ndoto zangu nikihisi ni ndogo, nikakubali kuolewa na yeye. Yaani nilijua labda kuolewa ni bahati ambayo ikipita hutaweza kuipata tena. Ya Allah. Na nilikuwa nikienda kwa mama, mama ananiambia, mwanangu, vumilia, Mimi navumilia sana kwa baba yako, ananipa moyo, mwanangu ni mwanamke jasiri, vumilia. Kweli nilikuwa najitahidi navumilia, lakini navumilia kitu ambacho kinaniumiza ndani ya moyo wangu. Kiukweli ilifika mahala natamani na mimi nifanye kitu ambacho cha kumuumiza Toboatobo aumie kama ninavyoumia mimi.
Toboatobo alinichukulia kila kitu nilipokuwa binti. Wanaume wengi walitamani kunioa, lakini yeye alinikatisha na kunifanya niwe mama wa nyumbani. Nikikumbuka alichonifanyia na wanawake wa nje, natamani nimfufue nimuue tena.
Kuna muda nilijifanya kuwa mjinga hata kama navijua, ili mradi tu mambo yaende. Nilikubali kumsindikiza Toboatobo kwenye utajiri wake na kujifanya mimi mama wa nyumbani. Lakini kama ningeamua kufanya vyovyote vile, basi ningeweza kuharibu dira na ramani yote ya maisha. Nikaamua kujifanya mimi mama wa nyumbani na kulea watoto wangu.
Toboatobo alinipotezea muda mwingi sana. Niliamua tu kukaa kimya. Nilikuwa sina la kufanya, maana nimekumbuka shuka wakati kumeshakucha.
Sote tuliona mabaya ya Toboatobo, lakini tulichelewa kujua ukweli. Hatuna budi kukubali wote tulichezewa na Toboatobo, na licha ya kutuchezea alitudhulumu. Hebu niambie mke mwenzangu, kwa mujibu wa maelezo yetu, muuaji ni mmoja wetu, na hata kama ningekuwa hakimu, umemuua Toboatobo.
Labda nikuulize wewe mke mwenzangu, umemuua Toboatobo?